Walikuwa wasusi ambao walikuwa wamefungwa kampuni wakapewa tenda, lakini ikaibuka kwamba tenda ile ilinufaisha kiongozi. Ndio baadhi ya madai ambayo yalizungumziwa wakati wa nyuma, ambayo Hassan Mugambi anasema kwamba pia ni miongoni mwa yale ambayo huenda yakawa yanapewa uzito katika siku ya leo. Lakini kumbuka, muda mchache tu baada ya taarifa zake kuenea kwamba ameweza kukamatwa, hali haikuwa shwari katika kaunti ya Nyeri, ikabidi maafisa wa polisi wajitokeze ili kutuliza rabsha na vurugu ambazo zimeweza kushuhudiwa asubuhi ya leo hii. Martin Munene, kufikia sasa hali ikoje? Ni kwamba baada ya wakazi wa Nyeri hususan eneo bunge la Mathira, eneo bunge la mbunge Rigathi Gachagua kujua kwamba ashafikishwa DCI, wametulia wakisubiri kinachozungumziwa hapa ama bado kidogo kuna sintofahamu katika eneo hilo la Mathira?
Naam, asante sana Rashid, na niseme kwamba wakati huu niko katika eneo bunge hilo hilo la Mathira na niko katika mji wa Karatina na kama unavyoona ni kama hali imerejea kawaida, magari yanapita na kurejea katika eneo hili kukuwa kuna utulivu, lakini niseme kwamba kama ulivyosema Rashid, kulikuwa na kidogo taharuki hapa, manake tuliweza kuona vikundi viwili, moja ikiwa ni kikundi ambacho kinaunga mkono mbunge Rigathi Gachagua, wakisema kwamba hawaoni ikiwa ni haki yeye kukamatwa. Wanasema kwamba wangetaka mbunge huyo aweze kuachiliwa mara moja, wakisema kwamba huenda anasurutishwa kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa. Na upande mwingine katika mji huu wa Karatina baadaye tumeweza kuona maandamano mengine, ikiwa ni kikundi ambacho kinakataa ama kinampinga Rigathi Gachagua, kikisema kwamba wanaona ni kama serikali imefanya vilivyo, na wanasema kwamba basi kama kuna mtu ambaye amefanya makosa ama anashukiwa kufanya makosa, kuna haki yake kukamatwa na aweze kupata siku yake katika ama mbele ya mahakama, aweze kujitetea kusema kwamba kusema ama amefanya ama hajafanya. Hivyo basi wao wakisema kwamba wanaandamana kusema tu kusimama na kupatia ama kuweza tu kusimama nyuma ya serikali na kusema kwamba wanafurahia ama wako sawa kutokana na tukio hilo la mbunge Rigathi Gachagua kukamatwa. Hivyo basi tumeweza kuona makundi haya mawili yakiwa maeneo tofauti katika eneo bunge hili la Mathira. Kundi moja likisema kwamba wanataka Rigathi Gachagua aachiliwe mara moja, kundi lingine likisema kwamba basi kama amekamatwa na amekamatwa basi angoje siku yake kwa mbele ya mahakama. Na pia kumekuwa na watu ambao wameweza kusema kwamba haswa wale ambao wanampinga wakisema kwamba basi amekuwa akijitokeza na kusema kwamba anataka akamatwe ili aweze kushtakiwa, maanake anasema hakuna makosa ambayo amefanya, hivyo basi itakuwa bora zaidi kama atapata siku mbele ya mahakama. Na kumbuke kwamba katika ukurasa wake wa kijamii ameweza kueleza kwamba alikamatwa akishuku anakamatwa kutokana na msimamo wake wa kisiasa, kutokana na ukaribu wake na naibu rais, na pia kutokana na uchaguzi mdogo wa kule Kiambaa. Pia vile vile aliweza kusema nasi kwa simu na akasema kwamba huenda pia maswala ambao ama masaibu ambayo yamekuwa yakimkumba ya kukabiliana na ufisadi huenda pia yamechangia kukamatwa kwake. Hivyo basi alisema atafika pale aweze kuelezwa kwa nini ameweza kukamatwa, na basi kama kuna mashtaka aweze kufunguliwa ili yeye aweze kuyajibu. Kumekuwa na swala ambalo limekuwa likijitokeza, anadaiwa kuwa alihusika katika ufisadi wa takriban shilingi bilioni 12, lakini mara kwa mara ameweza kujitokeza na kusema si hivyo. Hivyo basi anasema yeye anangoja siku yake mbele ya mahakama. Wakazi wakiwa kuna wale ambao wamefurahia kukamatwa kwake na wale wengine ambao wanapinga wakisema walijitokeza wakaweza kumchagua kama mwakilishi wao kama mbunge, na itakuwa haki kama ataachiliwa ili aendelee kufanya kazi ambayo walimchagua kuifanya. Upande mwingine ambao wanampinga wanasema basi kama amekamatwa, kila mtu katika Kenya hii ana haki mbele ya sheria, basi afikishwe mahakamani ajibu mashtaka ambayo atakuwa akikabiliana nayo. Lakini kwa sasa niseme Rashid, hali imerejea kama kawaida. Shughuli katika mji huu wa Karatina zinaendelea kama kawaida na kumekuwa na utulivu. Maafisa usalama walifika wakaweza kutuliza makundi hayo mawili, yale ambayo yanampinga na yale ambayo na kundi lile ambalo linakubaliana naye. Hivyo basi hivi ndio kuko, hali imerejea kama kawaida. Narejesha kwako Rashid kutoka kaunti ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.